Salasya. Hmm? Mbunge Salasya, una complain kwamba ulikuwa umepigwa na Wajaluo ukiwa Nyayo Stadium. Hmm? Ni Wajaluo ndio walikupiga. Na wewe Salasya, acha nikuulize. Kila mara unatembea tembea huku ukitusi Raila left, right and center. Hmm? Na unajua tu vizuri Raila ako na supporters wake, diehards wake. Na si Wajaluo peke yao. And then you expect to go near them. Okay, English hauelewi. Alafu unaamua kuenda kwao. Huh? Una expect tu wasikupige. Kuna wenye watakupiga. Aya, unasema ati yo wenye wanakupiganga ni Wajaluo. Wakati ulipigwa Bungoma huko, ni Wajaluo walikupiga? Hmm? Okay, unasema Nyayo ni Wajaluo walikupiga. Wakati ulikuwa umepigwa huko kwenu, ni Wajaluo ndio walikupiga? Eh? Wewe umewahi sikia Wajaluo wakitusi Wetangula, Mudavadi au maleaders wenu? Umewahi sikia? We don't do that. Alafu wewe unatembea huku kila wakati unatusi Raila vile unapenda. Ndugu yangu, utapigwa, utazidi kupigwa vibaya sana. Jua vizuri kwamba Raila na yeye ako na supporters wake wako wale madie hards. Huh? Alafu unakaa hapo ukitembeza tu akili yako huku ukitusi Raila, you will be beaten like nonsense. That is a fact. So Salasya, look the way you address people. Okay? We ni mbunge. Ni development agendas gani ambazo uko nazo kwa wale ambao walikupigia kura? Ama we kazi yako tu ni kutusi Raila huku na huku, huku na huku. Alafu una expect upigiwe makofi, utapigwa vibaya sana. That is a fact. So you better stop attacking Raila and do what you're supposed to do as an MP. Okay, naongea Kiingereza na Kiingereza pia uelewi. Tafuta ajenda zako za maendeleo, wafanyie wale ambao walikupigia kura. Lakini ukizidi kuendelea mbele huku na tusi Raila kila wakati, sehemu zote ambazo utakuwa unaenda na upate wale ambao wanapenda Raila watakupiga vibaya sana. Salasya. Hmm? Tumia akili, tumia akili. Matusi hayatakusaidia. Na si lazima umpende Raila. Kama umpendi, nyamaza, fanya kazi zako. Sio kwenda huku huku na huku na mtusi. Alafu ukipigwa unasema ni Wajaluo ndio walikupiga. Watakupiga hata kama ni Wajaluo ndio walikupiga, watakupiga. Utapigwa vibaya sana. Chieta.
Si anytime ukienda Facebook Raila Amolo Odinga, anytime ukienda kuandika kitu Wajaluo. Bwana, it is time watu waheshimiane. PK Salasya, kuwa na heshima bwana. Wewe bado ni kijana kwa hii siasa, uelewi chochote kwa hii siasa. Hiyo kifua yenye unakuja nayo, punguza, punguza. We ni youthman na tena kazi yenye unafanya iko sawa, lakini punguza hiyo kiherehere yenye uko nayo.
Na kiburi mingi.
Hata kama ni bangi ama ni pombe ndo unatumia mingi, tulia. Nilikuwa nimeona kama umeandika ati wewe sijui ni anointed leader sijui nini. Kwani umekuwa anointed uvute bangi hivi watu wakiona live? Unakunywa pombe hivi watu wa constituency yako wakiona live? Unafunza watoto nini? Eh? We kwanza ndio mwanasiasa anapenda vurugu. We umekuwa tu elected one term, ushavurugana mara nne kwa hii mwaka. Shida yako kwani ni nini? Hebu tafuta kanisa ingine uende uombewe na uache ujinga wewe. Hii siasa ya Kenya itaki kiherehere venye unaipeleka hivi, na usijaribu kudivide Waluhya na Wajaluo. Nasikia nyinyi ni majirani yetu hapa, na hiyo vita yenye unataka kuleta bana, wachana nayo. Wacheni kukuwa inciters bana. Wewe kama ulichokozana ukasalimiwa, we kubali salamu, na kama hutaheshimu Raila, bado salamu ni constant.
Hajapiga in Luo Nyanza. PK Salasya amepigwa Nyayo Nairobi.
Amepigwa na watu wa Gabon.
So Mr. Member mwenye kwa floor. Hii mambo inasema ati wabunge kutoka Luo Nyanza wakome wasiende Western kwanza withdraw hiyo.
I don't fear anything. Nuru Okanga will start with you. I heard you yesterday. You said that you will mobilize all the Luhyas. This one is not about the Luhya war. This is about correcting those people who have become rogue. Those people who do not help or do not assist elders. PK Salasya was our man. And I have no regret by saying that PK Salasya was our man. But if your son stroke daughter have become rogue, You must give him a cosmetic discipline, is what those gentlemen did in Nyayo Stadium. Thank you.